Na kusalimu tena kwa maamkizi ya Kiswahili. Karibu tena katika makala zetu ambazo zinakujia kupitia Mauya TV. Jina langu ni Teacher Ibrahim Mgaza ambaye nakualika katika makala hii ambayo itakufunza na kuweza kukuelimisha juu ya mambo ambayo yametendeka nchini Tanzania. Kwa siku ya leo tuifahamu historia fupi ya Edward Moringe Sokoine. Edward Moringe Sokoine alizaliwa ama aliishi duniani hapa tangu kuzaliwa kwake mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 1938. Hakuwa tu raia wa nchi hii na kiongozi wa nchi hii, bali alikuwa ni mwanasiasa ambaye alikuwa akitegemewa katika siasa hii ya Tanzania. Pia Edward Moringe Sokoine katika enzi zake za uhai wake aliwahi kuwa waziri mkuu takriban kwa awamu mbili mfululizo. Awamu ya kwanza ilianzia tarehe 13 ya mwezi wa pili mnamo mwaka 1977 hadi kufikia mwaka 1980 mnamo tarehe 7 mwezi wa 11, basi alihitimisha awamu yake ya kwanza yeye kama waziri mkuu. Haikuishia hapo tu, awamu ya pili ilipofuata bado aliendelea kuwa waziri mkuu katika serikali hii ya Tanzania. Alianzia tarehe 24 mwezi wa pili mnamo mwaka 1983 hadi kufikia kifo chake, basi aliendelea kuwa waziri mkuu katika nchi hii ya Tanzania. Kifo chake kimetokana ama kimefuata baada ya ajali ya gari iliyotokea katika safari yake ambayo alikuwa akitoka huko katika vikao vya bunge Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Uongozi wake Edward Moringe Sokoine ulikuwa mfano sana, kwani jinsi alivyokuwa mwadilifu kazini kwake, huku akifuatilia na kukemea rushwa na baadhi ya mambo kama ubadhirifu wa mali za umma. Kama tujuavyo, rushwa na ubadhirifu wa mali za umma ni kama mdomo na pua, ni vitu ambavyo vipo karibu, vinashirikiana. Ukihusika katika rushwa, basi ujue umehusika katika ubadhirifu wa mali za umma. Ubadhirifu wa mali za umma pamoja na rushwa ni vitu ambavyo Edward Moringe Sokoine kama kiongozi hakuridhishwa navyo sana, na ndivyo takiwa kiongozi awe hivyo, akemee na kupigana na masuala mazima ya rushwa. Lakini kiachana na kupigania na rushwa, huyu Edward Moringe Sokoine katika upande wa imani, kama tunavyojua imani zipo katika dini mbili ama zaidi ya mbili, maana siku zote nyingi huanzia mbili. Yeye amekuwa akiamini katika dini ya Kikristo. Edward Moringe Sokoine alikuwa akiamini sana katika Ukristo. Inamaanisha kwamba Edward Moringe Sokoine alikuwa ni Mkristo. Ukristo wake ulikuwa ukiamini na kuabudu katika kanisa Katoliki, na sio kanisa tu Katoliki ambalo alikuwa akiabudu, bali kila jumuiya ya Kikristo unayoijua wewe, basi Edward Moringe Sokoine alikuwa ni mwanachama ambaye akishiriki katika misa na ibada za dini hiyo ya Kikristo. Lakini mpaka kufikia kwenye miaka ya 1984 jina lake lilitajwa sana mara kadhaa katika majadiliano kuhusu rais mpya ambaye atakwenda kuliziba pengo baada ya Rais Nyerere kustaafu katika utawala huu wa nchi hii ya Tanzania. Edward Moringe Sokoine alifariki kwa ajali ya gari wakati akitokea kwenye vikao vya bunge ambavyo vilifanyika huko Dodoma akielekea jijini Dar es Salaam. Kifo chake kilisababishwa na ajali ya gari ambacho kilipelekea masimanzi mbalimbali ambayo yalipelekea raia wa nchi hii ya Tanzania kutokuamini kifo cha Edward Moringe Sokoine kama mtu ambaye alikuwa ni kiongozi bora, ambaye ni mfano wa kuigwa, ambaye alikuwa akiongoza nchi hii kwa kujali na kutetea tabaka la chini ama tabaka la wanyonge. Ni kifo cha Edward Moringe Sokoine ambacho kiliibua mambo mengi, majonzi makubwa kwa Watanzania wa kawaida ambao walikuwa wakitarajia kutetewa ama kutetewa na huyu Edward Moringe Sokoine. Kama tunavyojua, Edward Moringe Sokoine alikuwa yeye akilenga kutetea basi wanyonge ambao walikuwa ni tabaka la chini katika nchi hii ya Tanzania. Pia Edward Moringe Sokoine baada ya kifo chake alisitiliwa na kuzikwa huko kwao Monduli mkoani Arusha, ambapo alizikwa huyo Edward Moringe Sokoine. Licha ya Edward Moringe Sokoine kuzikwa katika chuo mji huo wa Arusha Monduli, basi haikuishia hapo tu. Sisi kama Watanzania basi tutakwenda kumkumbuka na kumuenzi Edward Moringe Sokoine. Edward huyu Moringe Sokoine tutakwenda kumuenzi kwa uwepo wa chuo cha ardhi na mifugo huko Morogoro ambacho kimepewa jina la chuo cha kilimo cha Sokoine, ambacho chuo hiki basi ni kama alama ama tunu ambayo inatufanya tukikumbuke chuo hiki kwa kumkumbuka Edward Moringe Sokoine ambaye amekuwa akitawala nchi hii kwa kuangalia tabaka la chini na kuto kumwonea mtu. Ikumbuke kwamba yeye alikuwa mwadilifu kwa sababu alikuwa mara nyingi akipigania na kutetea masuala mazima ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Ulikuwa nami mtangazaji wako na mwalimu kwa siku ya leo. Haimaanishi kwamba mimi ni mwalimu, ila nimekwenda kujibatiza jina hili la ualimu kwa siku ya leo, kwa sababu mpenzi mtazamaji, nakwenda kukufunza vitu vingi ambavyo amevifanya huyu aliyekuwa akiitwa Edward Moringe Sokoine. MauyaTV, more talent more event, tunamaanisha hili ni tukio ambalo linabaki kuwa ni alama, linabaki kuwa ni alama katika nchi hii ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu, matukio yetu ambayo tumekuwa tukiyawasilisha kwako kupitia namba moja MauyaTV.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.